Watu wasiopungua 43 ndio msafara wa Azam FC ambao tumewasili nao hapa Singida kupitia Dodoma kwa shirika la ndege la ATCL, Air Tanzania, na tumembakisha mchezaji mmoja tu Dar es Salaam, Yaya Zaid, ambaye anaruhusa kutokana na kusumbuliwa na maradhi hapa na pale, lakini anaendelea vizuri na bado anaendelea kuwa na timu kutokea Dar es Salaam. Kikubwa zaidi ni focus yetu kwenye huu mchezo na namna ambavyo tumejiandaa nao. Tunakumbuka kwamba Singida Big Star walitufunga na kutuondosha kwenye michuano ya Mapinduzi, lakini hatujasahau kama tuliwafunga kwenye mchezo wa raundi ya kwanza wa ligi kuu ambao ulipigwa Chamazi kwetu na tukapata ushindi wa goli 1. Kwa hiyo tunajua kwamba wakiwa nyumbani ni timu nzuri, tunajua kama wakiwa hapa ni timu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo, na sisi tumejiandaa zaidi kama Azam FC kwa ajili ya mchezo huu kuhakikisha kwamba tunaondoka na ushindi kwenye mchezo huo. Lakini vinginevyo kikosi chote kiko shwari, benchi la ufundi liko sawa, na mashabiki wetu wa hapa Singida tunawakaribisha kwa ajili ya mchezo huo.